Hongera kwanza kwa ushindi wa kombe hili la Mapinduzi, lakini pia hongera kwa kuchukua kitita hicho cha fedha.
Kwanza cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia, hamna mtu yote aliyopata injury, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa namna ambavyo umetazama mchezo, nadhani hasa mmewawini wapi Singida?
Kwanza Singida ni timu kubwa, tumeingia kwa kuheshimu na mpaka tumewawini hiyo.
Kiwango chenu ambacho mmekionyesha, mchezo wa nguvu kweli, mpira wa nguvu. Nini mliingia nacho? Katika mechi ya kwanza kocha alisema kwamba timu za Tanzania bara kule wanacheza mpira wa nguvu sana. Amewajenga kisaikolojia kiasi gani?
Nitazidi kusema Singida ni timu kubwa, ni timu zoefu. Kwa hiyo tumeingia kwa kuheshimu Singida, ticha mwenyewe katupa mipango yake, tumeingia na tumefanya vizuri kama mnavyoona.
Ulitegemea kwamba leo utaibuka mchezaji bora?
Nilitegemea sababu jinsi nilivyokuwa nimeweka malengo yangu, nilitegemea nitakuwa hivi.
Baada ya kufunga ile goli la kwanza ulishangilia kwa nguvu sana. Ulikuwa umepania sana au vipi?
Kama nakumbuka kama mechi iliyoisha ile nilipata nafasi ya wazi sana, nilikosa goli, kwa hiyo nikasema mechi nikipata nafasi siwezi kukosea tena.
Kitu ambacho mliingia nacho leo Mlandege dhidi ya Singida, unadhani ambacho kimeweza kuwapa ushindi sana sana ni umoja wa timu au kiwango bora au uwepo wa kocha wenu?
Kwanza uwepo wa kocha wetu, pia kujiamini sisi kama wachezaji, kujipa hamasa sisi kama wachezaji ndio mpaka tumefanya vizuri.
Kwa namna ambavyo unatazama sasa wenzako, hiyo hela ulioipata vipi mgawanyo wake?
Hii lazima tugawane na wenzangu, bila wenyewe mimi nisingekuwa hapa.
Umekabidhiwa medali na rais wa Zanzibar, umejisikiaje binafsi kwa mara ya kwanza upande wako?
Nimejisikia vizuri kukabidhiwa medali na rais, ni jambo zuri sana, afu jambo kubwa.
Vipi bara kwa kiwango ulichokionyesha, timu ikija yote una uwezo wa kwenda kwa sasa hivi?
Kwa bara ofa nimeshapata timu, nikiongea nao, tukilizika nao, naweza kwenda kucheza bara.
Timu gani?
Hiyo siri yangu siwezi kukwambia.
Bwana, hebu fungua bwana.
Hamna.
Pamoja sana.
Bwana, majina yako mawili?
BASHIMA Sauli.
Nani?